Kwa haraka nasema, unafikiri kuwa unaweza kuwa na rafiki au mchumba lakini usiwe na hisia naye za kimapenzi? Karibu anayeweza kujibu. Haraka, muda unaisha hivyo jamani. Asante.
Asante ndugu mkufunzi. Jibu ni hapana, kwa sababu huwezi ukampenda mtu ambaye huna hisia naye. Asante.
Wa kutokufeel kitu chochote kile. Na naye pia huwa anapenda. Wako ambao wanaingia kwenye mahusiano mpaka ndoa kabisa, lakini hawafeel chochote.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ile mwanzo yani tu alivyowaunganisha, aliwaambia na tamaa yako itakuwa kwa nani? Automatic huwezi ukakaa na binti unasema ni rafiki yangu ambaye una mawazo naye, una mipango naye mipana hata kama hujamwambia. Halafu ni kama dada yako wa tumbo moja. Hapana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, muda umeisha, tuwe waaminifu. Karibuni siku nyingine.
Tafuta vitabu kwa ajili ya kujisomea, lakini pia pata ushauri kwa watu ambao wamedevelop, wamefanikiwa katika mambo ya mahusiano, watakueleza.
Kama kijana, ninakualika katika kitabu changu ambacho kinatarajiwa kutolewa mwezi wa kwanza. Kitabu kinaitwa Dira ya Mahusiano. Dhumuni la kitabu hiki nimelenga kuelimisha vijana juu ya mahusiano, hasa nikilenga namna ambavyo tabia zinabadilika katikati ya mahusiano. Lakini nimegundua swala moja ambalo waandishi wengi hawajalizungumzia, hasa mabadiliko ya tabia katika hatua ya uchumba. Katika kitabu changu nimeelezea hayo kwa kina. Jiandae kupata nakala yako.